Na tukisalia na masala ya vijana ni kwamba makundi ya vijana katika kaunti ya Samburu chini ya muungano wa Sasa ni Sisi yameanzisha shughuli za kusafisha mji wa Maralal. Vijana hawa wanaitaka serikali ya kaunti kuboresha usafi wa mji huo kwa kutenga sehemu za kutupa taka. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka huko Maralal.
Ndiyo taswira utakayokumbana nayo katika pitapita zako za mji wa Maralal. Kando kando mwa barabara utaona taka zimezagaa, ishara tosha taka zinatupwa ovyo, hali inayochangia uharibifu wa mazingira. Hali hiyo imewashinikiza vijana chini ya mwavuli wa Sasa ni Sisi kuandaa zoezi la kusafisha mji kwa kuzoa taka zilizozagaa mjini Maralal.
This town, we don't even have dustbins. Everybody is litter, everywhere is littered, and the environment is so dirty. Whereas we have young people in this town, we have people in charge. So we actually want to support those who are in charge of doing that work today voluntarily as young people. We want to work to make this day special by making this town clean.
Also county government, those people who are supposed to do that work, to do their work diligently, because our town is turning to like more of litter place. If you walk through some corners, it is not a good picture.
Gerard Lepario, mwanamazingira kaunti hii, amewakosoa wakazi kuhusu utupaji ovyo wa taka, hasa taka za plastiki, na kuzitaja kuwa zenye madhara zaidi kimazingira.
Plastic pollution is one of the serious challenges facing governments around the world. When we litter around, we are destroying our ecosystem. When we destroy our ecosystem, we are destroying our drainage system, we are destroying nature, and by and large, it will have a devastating impact in terms of the climate change effect.
Some containers for garbage collection, because some in our town, some places don't have garbage bins or disposable places that are conducive for the people. So we'll call for the county even to come and help us to establish a garbage place.
Gavana wa kaunti hii Lati Lelelit amewapongeza vijana hao kwa kujitolea kwao katika kufanikisha usafi wa mji huo na kuelezea haja ushirikiano wa idara husika na vijana hao katika siku za usoni.
Tuko na furaha sana kwa sababu vijana wetu tumeona ile maneno wanafanya. They are doing really productive things. Wameanza clean up matown zetu yote, volunteering, and they are doing a lot of things ambayo inatusaidia sisi kama society.
Miji midogo ya Kisima, Wamba na Suguta pia ilishuhudia shughuli hiyo ya kujitolea kwa vijana hao. Vijana hawa wanapojitolea kuendeleza usafi wa mji, wametoa changamoto kwa wakazi kusitisha utupaji ovyo wa taka ili kulinda na kuhifadhi mazingira. Boniface Barasa, Runinga Citizen, mji wa Maralal, gatuzi la Samburu.
Na mtazamaji, awamu nyingine hiyo imekatika, ishara kwamba